أقيموا صفوفكم سووا واعتدل وتراصوا وهابوا بين المناكب لا تختلف فتختلف قلوبكم وصلوا جميعا صلاة مودعة. Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu wa taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka al-jannah wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna minadh dhalimin. Fazallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi. Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'dhin 'aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Fatalaqa Adamu min ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuleteni, amekuja nayo, yachukueni, na yale mambo ambayo amekukatazeni jiepusheni nayo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Hakika imekuwa kwenu nyinyi kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema, hasa liman kana yarju Allah wal yawmil akhir, hasa yule ambaye anatarajia kukutana na Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Qudwa au uswatun hasana, kiigizo chema ni kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo ametuambia na akatuamrisha, na hakuna kheri katika huu umma isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonesha tuwe na hirs, tuwe na pupa nayo, na hakuna shari ila ametutahadharisha nayo. Leo tutataamal na hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbara aqibatahu fa in kana khairan famdi wa in kana sharran fantahi, au kama kala alayhi salatu wassalam. Ametupa falsafa kubwa na maneno mazito. Mtume anasema hivi, idha aradta an taf'ala amran, utakapotaka kulifanya jambo lolote lile, utaka kuoa, utaka kuacha, utaka kuolewa, unataka uachwe, unaandika talaka, unadai talaka, unataka uanze mapenzi huko masomoni, utaka uanze mapenzi hujaolewa, utaka uanze sehemu kufanya kazi, utaka uache kazi. Kwa hiyo kupitia mnasaba huo, unataka kupigana na mtu umehamaki. Kwa hiyo falsafa anasema idha aradta, utakapotaka antafala amran, kufanya jambo lolote lile la kheri la shari, fatadabbar aqibatahu, kwanza lizingatie litamalizikaje, angalia mwisho wake. Think before doing, fikiri kabla ya kutenda. Hakuna uchamungu kufanya mambo bila ya kutenda. Fatadabbara aqibatahu, zingatia mwisho wake. Kisha anasema fa in kana khairan famdi, ikiwa lina uzuri, lina ubora, lina kheri, hebu lifanye. Tumeelewana? Hebu tunyoshe mikono. Mara ngapi jambo umefanya bila kufikiria likakutia katika majanga? Yule ambaye hakuwahi kufanya jambo likamtia kwenye majuto asinyoshe mkono. Lakini yule ambaye alifanya jambo likamtia kwenye majanga kwa sababu alifanya bila kufikiria, hebu anyoshe mkono. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Nani alifanya jambo akufikiria mwisho wake likamtia kwenye janga? Anyoshe mkono. Shekhe, tayari wewe huna? Haya, tunaanza. Shehe, jambo gani limekutia kwenye janga ulifanya bila kufikiria? Kama baya sana usiseme. Baya sana eh? Mwamba hapo eh.
Mara ya kwanza na siku hiyo kala kwangu. Mara ya kwanza na siku hiyo kala kwangu.
Mara ya kwanza
Kwa jambo lenyewe nimefanya mara ya kwanza, alafu siku hiyo hiyo Ndio Allah akaumbua hapo hapo.
Jambo gani hilo?
Tuko na shekhe wetu mashallah. Anatuamini. Vipando huku na huko, mara kwanza mmoja akanipa kipando chake nipeleke Chanika.
Mashaallah.
Kufika hapo kituo cha polisi Buguruni nikaingia kidogo pale.
Au mwamba we, mwamba we, mwamba we.
Nikataka kupakia abiria. Lakini Allah alipokuwa ajibu pale pale shehe akatokea.
Sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Jambo likamalizikia pale pale mashallah. Na.
Inna sidqa yunji.
Na.
Lazima Sheikh Yusuf tumtunze, kasema ukweli. Umeona? Sheikh Yusuf kasema ukweli. Na basi ngoja kwanza niangalie ukweli wako, nataka nimpe 10, ngoja nimpe 5.
Mashallah, jazakallahu khair.
Sheikh Yusuf ni mcha Mungu, ni mcha Mungu, alifanya jambo bila kulifikiria, na jambo lenyewe la kawaida. Tulikuwa na magari tupu tu yaende yakapumzike yadi. Sasa gari lake ndio kubwa basi kuliko yetu. Sasa alipofika pale njiani akaona huruma na wale kina mama, akawapa lifti, lakini wachangie mchango wa mafuta. Sasa ndo akasahau kufikiria, lakini shekhe hajaniambia niwapakie na hizi pesa itakuwa. Sasa ile mara shekhe anatokea pale pale na shekhe anaenda benki. Shekhe mwenyewe Othman Michael, sallu ala nabii. Sasa Sheikh Yusufu, ulijuta hujajuta? Sasa kama ufikiri hadithi hii fupi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiifanyia kazi katika maisha, umetoka hujatoka? Na kuna hadithi tele ambazo sisi tunakaa nazo mbali, lakini sisi Waislamu tukiishi kwenye hizo hadithi wallahi tunabweda, tutaonekana wasomi wastaarabu kuliko watu wote duniani. Kweli si kweli? Shekhe wewe, haya ulijuta nini? Ulitenda nini kabla? Hebu sema tukusikie. Amka bwana, wewe bwana harusi bwana. Bwana harusi, ulifanya nini ukajuta? Hebu sema.
Ah, nilimpiga.
Angalia yule bwana akili kuone. Ehe.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nilimpiga mdogo wangu ambaye ni wa kike.
Na
Nilijikuta tu napanda na hasira jazba, mwisho wa siku ikaja kujuta, ikaja kunipeleka sehemu mbaya.
umeona eh? Huyu naye bwana ikramu muhimu.
Naam, Allahu akbar.
Kwanza ikramu yake basi, kwa sababu nimekupa 5,000, ningekupa 10 ungekuwa naye kuliko 10. Lakini sasa wacha nimpe mpya, wacha nimpe mpya.
Inshallah. Barakallahu.
Shika mpya Sheikh. Huyu mwamba, huyu mwamba, kuna mtoto mdogo binti, walikosana, walipishana, umeona, akampandisha hasira, naye akapanda. Alipopanda akachukua hukumu akamtwanga, na yule mtoto naye akasusa, akaenda kushtaki polisi. Shekhe alikuwa yuko ndani ya Ramadhani, na siku hiyo ndo futari yake kaiandaa vizuri, apige futari na mkewe, kaenda kufuturu selo. Hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam angeipata mapema akaifanyia kazi, mmeshafahamu vizuri, siku ile angeendelea na futari yake. Ndo pale Allah sema laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasula idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi. Laqad manna Allahu, hakika Mwenyezi Mungu amewaneemesha waumini neema kubwa kutuletea mtume kama huyu anayetusomesha mambo mengi kabisa. Mimi mwa bwana binadamu haachi kuteleza, lakini wallahi mimi tokea na bahati nilivyokuwa mdogo mdogo nilibahatika kumsoma Mtume Muhammad. Basi viunga vingi naruka naruka kwa ajili ya Mtume Muhammad. Othman Michael hajai kukaa maskani wala hajai kukamatwa na defender wala hana kesi ya jinai wala hajai kutishia kuua wala haijui bange, yani bange siijui wala sigara wala pombe. Mtume huyo. Ndio maana kabla sijakuwa sijaacha kuswali mpaka leo, mtume huyo, na mpaka leo tunatembea na Mtume Muhammad.
Sasa hii hadithi niliisoma leo hii. Hii hadithi nimeisoma zaidi ya miaka 28 iliyopita. Umeshafahamu vizuri eh? Idha aradta, shekhe, we janga gani ukajuta, mwana kulitafuta mwana kulipata. Alisemeki eh? Umekosa 5,000. Umeona eh? Mwana kulitafuta mwana kulipata. Tumeelewana eh? Maneno ya Mtume matamu jamanini. Mtume anasema idha aradta, utakapotaka, antafala amran, kulifanya jambo, fatadabbara aqibatahu, litizame mwisho wake. Fa in kana khairan, ikiwa jambo lile ni zuri, sawa, basi usisubiri subiri, litekeleze. Wa in kana sharran, ikiwa lina ubaya mbele yake, fantahi, acha mara moja. Sadaka Rasulullah. Kwa hiyo tuwe na tabia kuchukua mazingatio katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kupitia masomo kama haya, umesikia Sheikh Hatam akufundisha kitu kupitia masomo kama haya, hasira haina nafasi, anger is rules. Hasa mambo mengi tunayakorofisha na kujiharibia mambo yetu kwa sababu ya ghadhabu. Sawa? Hasira zote zinatokamana na shetani. Ukikasirishwa, shetani ameumbwa kutokana na moto, na wewe utambi unapanda, yaani huoni salama yako, nafuu yako, nipige, nidunde, nifanye. Alafu ukifanya kile kitendo, shetani anakuwa mbali na wewe, anakuambia ilaumu nafsi yako, inni bari'un minka fala talumuni falumu anfusakum. Shetani ndo walivyo. Shetani haji wakati wa raha na amani. Shetani anakuja wakati wa dhiki na matatizo. Hapa sasa hivi si mnaona tumekaa hapa, shetani sio anga zake kabisa. Ukitokea ugomvi, hata kama alikuwa huko mwanalumango anakuja faster. Oya, kinukishe, wanasema hivyo, mpasue, mkunje, mwandikie talaka yake, si aende kwao. Unajikuta unaacha toto zuri hivi hivi kwa hasira tu. 99% ndoa nyingi zinazovunjika hasira mbele. Ndio maana kuachana ubaya kwa ubaya, hasira. Vibinti vingi haviolewi kwa sababu bado mtu hajaolewa, anampandisha huyo muoaji pressure kila saa, kidogo tu washawashiana moto, mpaka mtu anasema hata hapa hatujaoana namna kama hii. Kufikiri kabla ya kutenda hakuna. Sasa kupitia hadithi hiyo hiyo tuipe wezani, tujifunze mambo 10 ambayo tuseme babu karahiyatun neema. Mambo haya ukiyafanya, mambo yako yatakuwa yanayumba. Mambo haya 10 ukiyafanya utakung'utwa na umasikini. Mmenielewa eh? Utakung'utwa na umasikini, utakuwa masikini, utaharibikiwa mambo yako. Na bahati mbaya mambo haya tunayafanya sana, sawa eh? Jambo la kwanza, ndugu yangu Muislamu, usikubali jua hili la dunia likakutangulia kuamka asubuhi, sawa eh? Kulala baada ya sala alfajiri majanga. Muislamu amka kabla kujacha, kabla jua halijatoka. Sisi tunaamka saa 2 jua hilo, unaona starehe. Firauni alifanikiwa, alikuwa akiamka alfajiri ya kweli. Yazar Firauni. Mmenisikia? Muislamu akiamka ile alfajiri asilale, afanye nyiradi zake mpaka jua likichomoza apate ishraki kidogo pale, baadaye baadaye atajipumzisha. Mmenifahamu vizuri eh? Kwa hiyo kulala baada ya alfajiri ni majanga, na majanga yake ukilala wakati ule pia utaota ndoto mbaya mbaya sana za mashetani. Kwa hiyo hata kama umekesha kiaina aina fulani hivi, Kuna ile kulala kwengine hakuna noma, sawa eh? Tukamaliza alfajiri yake, kujiandaa kwenda kazini, kamtafuta bibie mke wake, mke akamsogelea mume wake, hawajalala wale, wapo kazini, sawa. Kuna dua wanaomba baina yao. Kuna dua ya kumwelekea Allah awape katoto, sawa, pale hawajalala. Lakini ile umesinzia, hiyo hatari. Hilo la kwanza. La pili linalotusababisha ukifanya ufukara utakupata. La pili, masala ya chakula. Chakula ni ibada kubwa sana eh? Chakula ni ibada muhimu, tunaelewana eh? Mnaponawa maji ya chakula, kwanza jitahidini kunawa maji ya kuchuruzika, sawa eh? Tumeelewana vizuri? Angalieni mfano huu, unanawishwa hivi, maji ya kuchuruzika hivi eh? Hakuna yale mambo eti baba anaanza kunawa kisha mama kisha mtoto kisha mtoto tena mpaka cha mwisho. Huu ni Uswahili, sio Uislamu wala sio kunawa kwa suna. Yaani baba ana nongo zake za mikaa na kujikunakuna makwapa ananawa, kisha nongo kama zile zimebakia, mama naye anaenda kuongeza zake na anachukua na za baba. Mkono wa mama sijui hata umeenda wapi. Umeelewa vizuri? Mtume sallallahu alaihi wasallama ashasema, idha staiqadha ahadukum fala yaghmisu yadahu fil ina au fil ania fa innahu la yadri aina batat yaduhu, au kama kala alaihi salam. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akiamka kutoka usingizini, jamanini, asianze kuingiza mikono yake tu kwenye chombo cha maji, kwa sababu hajui mkono wake ulikesha wapi. Mkono unasafiri, kuta mtu anajikuna mpaka huko mbali, anajikuna, anajitia vidole mapuani, masikioni. Anaamka mtu asubuhi asubuhi mchafu kama nini, anajifuta mitongo hivi, alafu anaenda kuingiza mikono kwenye ndoo. Tabia gani? Uchafu gani huo? Uislamu ni usafi, na usione jambo limeamrishwa na sheria, usipolifuata kuna majanga unayapata. Yaani ukiacha suna lazima ugongwe. Angalia, siku moja kuna baba ana familia yake kasafiri, yeye kazi yake anaendesha roli eh. Sasa alivyofika huko njiani huko akawa anapiga piga zile taili za roli kwamba taili zimepata moto, apiga piga ngumi hivi. Kisha akaingia kwenye gari lake akaendesha akaondoka. Aliporudi nyumbani kaletewa chakula, akanawa mkono, akanawa mama, akanawa mtoto. Walivyokula wakafa wote, nyumba nzima wote. Kumbe baba yule ile taili alivyoigonga gonga, kumbe lile gari lake lilikanyaga nyoka mwenye sumu kali, nyoka mwenye sumu kali, na ile sumu ikabakia mikononi mwake, akaila yeye, akamuua mke wake. Kwa hiyo hizo hazijawa heshima, huo ni Uswahili. Uislamu unakataa kitendo hicho. Tunanawa maji ya kuchuruzika. Miongoni mwa fadhila zake ukinawa maji ya kuchuruzika, kwanza ni sababu ya kuondoshewa madeni na madhambi. Kwa hiyo pia tunapunguza, tunatafuta taufiki ya kuondoshewa madeni kwa kunawa hivi. Tumeelewana vizuri eh? Sasa kitu chengine kinacholeta ufukara hapo katika maji, ile sahani tulokula itakiwa ilambwe, sawa, lakini pale pale imebakia na mavyakula hata haijaisha vizuri, pale pale unatia maji unanawa mle mle na chakula kiko mle mle hakijaisha. Kwa nini ulipakua kingi? Kwa hiyo kile kitendo pia kinakutia ufukara. Mwenyezi Mungu ataka tumuoneshe kwamba sisi ni wahitaji, mpaka unalamba ile sahani. Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema swahaba wa kila sahani 50 zikiletwa kwangu nioshe vyombo, nitaijua sahani alokulia nayo mume wangu. Safi, tumekailamba ile.
Sawa eh? Kwa hiyo chombo lamba, uache kiburi pale pale, unanawia na chombo kimejaa vyakula vile vile, si ustaarabu mzuri. Hili jambo la pili baada ya la jua, na la pili ndo hilo litakutia katika ufukara. Jambo la tatu linalosababisha watu kuwa mafukara, jambo la tatu, watoto wadogo, japo ni watoto wako. Watoto mara nyingine ukitaka kutoka wanakushika nguo, baba, baba, baba nchukue, baba nchukue twende. Sasa wale watoto unamwambia subiri nakuja nakuletea peremende, kaa hapa hapa nakuletea peremende. Mara yule mtoto anaridhika, anakaa pale anasubiri peremende. Alafu baadaye unarudi mikono mitupu kwa sababu eti ni mtoto, nilimdanganya. Kwanza uongo haufai kwa njia yoyote ile. Sawa, ila zile tatu tu zoruhusiwa. Sasa huyu mtoto kwa sababu ni mtoto mdogo na hana madhambi, ile kutarajia kwake mara nyingine mpaka anakuambia baba, iko wapi peremende? Nitakuletea. Na kuna watu mpaka wamezoeleka hivyo, hasa watu wa zamani. Ilikuwa mtoto akija mbio, naomba shilingi 10. Mtu unajua una kitu. Mtoto anakaa anatarajia nitakuletea baadaye. Akikutana na wewe tena, mwambie sina. Mtu mmoja alimwambia mtoto wake, ngoja nitakuletea kitu fulani. Mtume akamwambia utamletea? Akamwambia nitamletea. Akamwambia umletee kweli. Sasa yale matarajio ya watoto, japo umewazaa wewe, unakaangwa na umaskini. Mimi niseme kwa kweli, nilijitahidi katika maisha yangu kutafuta kila kikwazo cha uchumi. Mida mkimetajwa nilikuwa na escape. Unaweza ukakuta unapigana, mara umeapply kazi huku mama, lakini vitu vidogo tu vinakukwamisha bwana. Kwa nini bwana unakwamishwa na vitu vidogo vidogo namna kama hii? Hiyo ni problem kubwa sana. Tumefahamiana vizuri eh? Tuko sawa eh? Hilo jambo hilo. Matarajio ya watoto, ili la tatu. Tumefahamiana vizuri. Ama jambo la nne, sunna ya kuvaa viatu. Itakiwa kwanza ukae sawa kwenye kijigoda, alafu unakanyaga hiki cha kushoto alafu unavaa hiki cha kulia, ndio dini zenyewe. Alafu unavaa hiki cha kushoto. Fabda'u biyaminikum, Mtume anasema anzeni kuliani mwenu. Fabda'u bima bada Allah. Watu wapo kwenye hija, sheria za hija, anzeni kama alivyoanza Allah. Kaanza kulia kulia kwenda kushoto kushoto. Kana Rasulullah, Mama Aisha asema alikuwa Mtume taujubuhu tayammunu. Maana nikupe hadithi kabisa sahihi. Mtume alikuwa anapenda kutanguliza kulia fi tanaulihi, Allah Allah, katika kuvaa kwake viatu vyake. Wa fi tarajulihi, katika hata kuchana anaanza kulia. Wa fi tuhurihi, mpaka kuchukua udhu hajaanza kushoto kuja kulia. La, kuna madhara makubwa ya umaskini hapo. Alikuwa anaanza kwanza kulia kisha kushoto. Alafu Mama Aisha asema wa fi shanihi kulli, mambo yake yote Mtume mazuri anaanza kulia kwenda kushoto, mabaya ndo yanaanziwa kushoto kwenda kulia. Jamani, kuvaa kiatu ni vizuri si vizuri? Kuvaa ni vizuri, una enjoy. Angalia nimemechisha kiatu na hii kanzu, umeona? Kwa hiyo sasa nimeanza kulia, sawa, naanza kwenda zako sasa. Ukitaka vua unaanza kuvua cha kushoto sawa, kisha cha kulia. Umeona sasa, sawa eh? Yaani maana yake hapa kuna falsafa kubwa sana eh? Ina maana hii ni kheri kuvaa, kana kwamba tulikuwa hatutaki kuiachia hii kheri. Si unaona hata ukienda chooni pale kwa sababu ni pabaya, kwanza unatanguliza mguu wa kushoto kisha wa kulia. Unajua maana yake nini? Kule kuna mashetani wabaya wa kike na wa kiume. Tena umeona hivi bwana, mashetani wale khubuth wal khabaith, vipofu wale. Oh, mngekuwa mnajua majanga ya chooni usiku ungeogopa kwenda.
Wao wanapapasa papasa tu, wanapapasa. Wakikushika utosi ndo umeondoka mazima. Muulize mtu alopoza chooni. Yaani pale chooni hata ukikanyaga sabuni jitahidi usifike chini. Yaani ukifika chini ndo umekwenda, uongei tena. Sasa ndo maana hata ukienda chooni funika kichwa baba. Usiende na kichwa chako kama tunguli namna hiyo. Acha mambo hayo. Ndio vyoo vyenu vya self container choo utafikiri si choo kivolembo, unaingia tu. Na unaongea na simu, niambie, naoga, wewe chooni hatari. Sasa ndio maana pale tukiingia hata choo kiwe cha tiles tunatanguliza guu la kushoto ili kama utakufa tayari hukuwa na nia ya kwenda huko. Na ukimaliza faster faster unatanguliza mguu wa kulia. Sawa, hata ukifa wewe unahesabika mtu wa peponi, ulishatokaga. Ashabul yamini ma ashabul yamin. Na ukitoka kwa sababu sehemu ile mbaya unasema ghufranaka rabbana anil adha wa afani. Unaomba msamaha. Sheikh Nasoro, unajua kwa nini unaomba msamaha pale? Kwa sababu ile sehemu hairuhusiwi hata kumtaja Allah, na maisha yote itakiwa tumtajie Mungu, sawa eh? Sasa falsafa yangu umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo sasa wewe kwa tabia yako ya kikorofi, naonesha mfano, ndio unavaa viatu tu, ndio bibi wewe. Unaitia mafuta kila sehemu, ushatiwa mafuta. Ndio nakuja, subiri nakuja shoga. Unaendaenda tu hivi. Hapana bwana. Vitu vina taratibu yake hivi. Vaa kwa utaratibu. Sasa ukigeuza, kuna mambo yatakukuta katika maisha yako kabla hujafa. Ufukara, unakhilifu sunna, ufukara. Tumeelewana vizuri eh? Hey. Jambo jingine, msicheke. Msicheke. Mbu akikung'ata hakikisha unamuua. Sawa eh? Au muache yale mpaka ashibe mwenyewe. Lakini ukimfukuza yule anaondoka na kulalamika, kantoa kwenye riziki yangu, basi kuna mambo yatakukung'uta. Jambo jingine, niseme nisiseme, niseme nisiseme? Oh. Acha niseme. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema tunkahul mar'ati bi arba'in au li arba'in, mwanamke anaolewa kwa sifa nne. Kwa sifa, mmenielewa eh? Sifa ya uzuri, mwanamke akiwa mzuri ni sifa za kumuoa. Tumeelewana vizuri eh? Na wanawake wanalalamika, anasema sioni hata mtu wa kuniambia psst, psst, sijui mimi mbaya. Sawa eh? Saa nyingine mzuri tu lakini hasadi. Na kuolewa riziki au mnasemaje? Na mara nyingi wazuri hawaolewagi, si ndio hivyo? Watu wengi ukiwatizama wanawake wazuri na wabaya waliokuwa ndani ya ndoa, wengi wabaya kuliko ambao hawajaolewa. So ambao hawajaolewa wana changamoto zao. Kwanza anaringia ule uzuri wake, utafikiri anasubiri jini amuoe. Kila anayekuja sitaki, na ngoja bwana kwanza, sina haraka hiyo. Mwisho unachuja umedoda hilo, unadoda hivi hivi. Maana ulivyokuwa na miaka 15 watu wanakuendea mbio na nini, unajiona kama dunia nzima yako. Wanavyong'ang'ania, sijui wananipa. Mtu anakutaka safu unamtukana, unamsodoa. Hebu niache wewe, we Yusufu wewe, sina mtu wa kunioa mimi hapa wewe. Allah. Wewe mwenyewe unanyosha maelezo. Mtoto analinga. Tunakwenda kwenda eji inavuta 18. Umeona 19. Shangaa shangaa miaka ishafika 30. Kashaanza kuwa kibibi sasa. Sasa anavyofosi. Umeona?
Akisalimiwa tu na Nasoro, wallahi nakupenda, mimi naweza hata nikanywa sumu. Kumbe ushazeeka. Kuna ule umri hasa ukifika miaka 45 itokee rehema ya Mungu. Lakini kuna wanawake hawana mambo mengi. Ukimtekenya tu kila mimi bwana sitaki urafiki, kama ndoa fasta. Umeona eh? Wala kuangalia una nini we mfukoni. Lakini unakupigia mahesabu wewe, tokea unakuja hapa kanzu yenyewe wewe wiki mbili unabadilisha mara moja, shehe wangu. Utanzingua wewe. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mara nyingi wazuri na warembo hawaoleki, shida yao hiyo. Wabaya hawana mambo mengi, ndio maana wanaolewa. Na wengine wana wabaya maksudi, kwa sababu ukimweka ndani hana changamoto nyingi, si ndio hivyo eh? Kuna bibi mmoja kuna kipofu alikuwa anatafuta mke. Kila anapotafuta mke wanamkataa. Kila we mtu mambo ya kukaa na mlemavu huyu aka. Lakini kukaa kuna bibi mzee ngozi ishanyauka hivi, akaambia bwana, kuna kijana anataka mke na damu inachemka, lakini shida yake ni kipofu. Unajua bibi alisemaje? Aleteni buzi hilo na uzee huu nitake nini mimi tena? Wakaoana bwana, mapenzi moto moto, bibi na kipofu. Bibi anamwekea kipofu maji mume wake, na ni kijana kweli. Sasa yule kipofu siku moja akayakanyaga. Akamwambia bibi, nimesikia mke wangu kuna Wachina wametoka nje wamekuja, wanachuna macho, mtu anaona, nipeleke na mimi nkachunwe nione. Bibi kawa mkali, maji ya kuoga nakupa, kila kitu nakupa, utaka uone nini? Utaka uone nini? Akamwambia nikuone hata wewe mke wangu. Akamwambia kaa. Wewe ukiniona si unanipa talaka siku mbili. Sawa eh? Sasa hapa kwenye kuoana na kuolewa hapa, sifa ya kwanza uzuri. Na hapa naomba nitoe ushauri eh? Nitoe ushauri nisitoe ushauri? Kinafsi chukua chombo. Sawa eh? Lakini kiushauri usioe mwanamke mbaya sana. Sawa eh? Utakuwa mnyonge. Kila mtu ana mtu wake. Na usioe mzuri sana, pressure hiyo, utakuwa ufanyi kazi. Kila saa unanuna tu, kila saa unalina, oye oye oye, rudi ndani basi, rudi ndani. Kwa hiyo kuwa mzuri sana usione fahari, pressure, unaweza ukafa. Na hasa akijijua ni mzuri. Ndio maana wale wataalamu akimwona mke wake ni mzuri hata msifu. Yuko mwanamke msifu, mpe sifa. Lakini mwingine ukimsifu anakuwa mjinga. Ananiona mzuri, ananikubali. Kuna sehemu za kumsifu, sawa eh? Lakini wewe kila saa, yani wewe peke yako, yani afuna babaika babaika, hilo janga. Kwa hiyo sifa ya kwanza kumwoa mwanamke uzuri. Sifa ya pili, mwanamke akiwa na mkwanja, akiwa na chochote kitu, tumia fursa. Sawa? Ukipata ndo anaita sijui sugar mami, sijui anahitaji wenyewe. Ukipata mteremko kitonga. Ukimpata mwanamke wa kumlia mlia hela zake, usilembe. Maisha yenyewe si yanaonekana bwana. Wewe jitutumue tu kwa mapenzi, mjaze ujinga. Kila ukirudi wow, wakati unapigwa na 10,000. Umeona eh? Mario unakuwa. Usiache. Umaskini una shida. Zamani nilikuwa nikitembea barabarani, nilikuwa natoka gereji kwa mguu, nimechoka, miguu yote imejaa malengelenge. Huko nasema da, mara atokee shangingi la nguvu na miela yake. Ananipigia honi papwa. Afu we kaka nakupenda pia wao.
Haitokei. Hela inamwendea mwenye hela na sio na hela ndo inakimbia, si ndio hivyo eh? Ndio hivyo. Sifa ya tatu ya kumuoa mwanamke, dini. Dini pia ni kivutizi. Sasa nilikuwa nakuja hapa kwenye mada yetu. Sifa ya mwisho nasaba. Sifa ya mwisho nasaba. Hii nasaba, kwanza tunaangalia kama nasabu yao nzuri, haina pancha. Naweza ukaoa ukoo wa kishirikina, itakuwa changamoto baadaye. Baba mkwe mlevi, unategemea nini? Usumbufu baadaye. Sawa eh? Yaani familia ina uswahili hatari, yaani huyo mama mkwe yani kichefuchefu, sawa eh? Washambenga. Lakini pia kama wana maradhi ya kurithi, kuta ukoo mzima kuanzia babu anadondoka vifafa tu, wewe unatafuta nini hapo? Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Allah asema msijipeleke kwa mikono yenu kwenye maangamivu. Unakuta wana asili ya ukoma kwenye familia, wana asili ya kuwa machizi, na wewe unaingia kichwa mchunga, utakuwa hauna akili. Unaona maneno yote ya Mtume eh? Si mmeona eh? Sasa mimi nilipokuwa nakuja hapa kwenye nasaba, hapa kwenye nasaba pia kuna baadhi ya koo zina hasadi eh? Kuna baadhi ya koo hazijawahi kufanikiwa na hazifanikiwi. Hasadi ilianzia kwa bibi na kitukuu. Huo ukoo ukiuingia huo wawashi washi, ni ukoo ambao sifa zao wanauza kila kitu, mpaka nguo wanazovaa wanauza. Si unaona kuna watu hivyo, si mnaona kuna mtu akishiwa tu kauza redio yake, akishiwa tu anang'oa mafeni ya nyumba yake aenda kuuza, akishiwa tu utakuta kabeba pasi yake. Unaona, wewe una ngapi hapo? Ukiingia ndani kwa upe huo ukoo wa kimaskini usizame huo. Unaukuta ukoo mzima hakuna mwenye hata kibaskeli. Sasa ukoo huu ukiunganisha nao kizazi, umeelewa vizuri? Ukiunganisha nao kizazi, tumefahamiana vizuri eh? Kama ulikuwa una fungu lote linaondoka, na kama ulikuwa huna ndo kabisa unyanyuki mweusi. Nikisema hapa kuna watu wengi sana wananielewa. Kuna mtu alikuwa na mke wa kwanza, alivyooa hana kitu, kapanda, sawa eh? Akaongeza mke wa pili kapanda, akaongeza mke wa tatu kapanda, akaingia katika pancha pancha, akaongeza mke wa nne, ndo kafifia, katupiliwa mbali. Na ukishamuoa huwezi kumwacha tena. Faqun hadiqa, kuwa na macho makali, ukiingia usivamie vamie. Na haya ni vigumu kuyapata nyie sehemu nyingine, ila hapa ndo nakwambia kuishi kwingi kuona mengi. Mimi ni mtu wa counseling na nimeona mambo mengi ya kijamii, na hii dunia Allah kaiumba, na kama ameiumba ina utaratibu wake. Ukirong tu zile pattern zake utakuwa unaishi kusindikiza wenzio. Jamani, nini? Umaskini ni mbaya. Nimetaja sababu kama ya tano ya watu kufukarika, watu kupoteza nuru. Wewe hujawahi kumuona kijana mbichi anamuoa mwanamke, lakini baada ya kumuoa mwanamke kila siku anazeeka, kila siku anachakaa, kila siku anarudi nyuma, amevamia koli na hasadi. Haya mambo ya kuoa sio ya kuokota okota, haya sio mambo ya kupenda penda tu ukaudandia mchuma kwa mbele. Ule mchuma utakusukuma ti gari alidandii kwa mbele, umeelewa vizuri? Unadandia kwa nyuma taratibu. Swallu ala nabii. Nilimsikia shehe mmoja akisema maneno redioni, nimemsikia, lakini yale maneno yake hayakuwa sahihi. Alikuwa anasema kama kuna binti maisha yao mazuri, Kwao kuzuri kuna neema, afu wewe maskini ukaenda kumwoa dhambi. Peleka umaskini wako huko, usimtie mtoto wa watu nuksi. Hapana, sio hivyo. Hapa kwenye mwanamke kuolewa bimaliha, kwa mali yake, kuna maana nyingi. Kwa kifupi, utaoa mwanamke utamjuaje kwamba huyu ana hasadi na mimi au hana? Wanasema jitahidi usimuoe mwanamke aliyokuwa chini yako. Mmenielewa eh? Mmenielewa eh? Msimuoe mwanamke ambaye yupo chini yako. Muoe mwanamke ambaye yuko juu yako, imma kinasaba, imma kiuchumi, hatoki na ile mali yao kwao. Isipokuwa kwao sikuko vizuri, riziki yake ni kubwa, basi ukimleta kwako itamfuata ile riziki, utakuta ikimfuata na wewe unapitia humo humo, lakini huna lako jambo. Kwa hiyo ndo pale watu wanakufu zao. Kwa mfano wewe kabila lako kama la chini, ukioa kabila la juu, miongoni mwa makabila matukufu kama ya Kikuraishi, umetoka shehe wangu. Makabila haya meupe meupe yana kismati, si wamezaliwa mitume humo bwana. Wao wanachoka. Je, wanachoka kama mimi na wewe? Kwani ufikiri Ulaya huko hakuna maskini? Sasa kama maskini mimi na wewe eh? Hii bwana. Kwa hiyo ukioa hakikisha sio wewe kijana mzima wa kizungu au kijana mzima wa Kihindi, sijui wa Kiarabu, sijui wa kinini, unaenda kuwa kabila duni kabisa. Kila watu wana taratibu zao na mila zao. Umeelewa? Itakiwa unamchukua mchuma ambao mpaka unasema hata siamini kama ningepata. Bwana, umempata wapi? Mambo ya Mungu. Yaani umeshafahamu vizuri. Sasa sisi wenyewe hapa tumechoka, lakini huyo uliomuoa wewe unaonekana mtukufu hata. Umeona? Itakiwa watu wakimuona yule hata mwambie, mtoto mtundu, umepata wapi dodo hili lote hili? Afu watu wanachomekea chomekea, yule Msomalia au vipi? Watu wachomekea chomekea, amna wa kawaida. Lakini mtoto mtundu wewe utanyosha njia je. Umeelewa eh? Vamia vamia hasadi za watu tu, so usikia wewe. Nishapenda, usiniambie, msinichagulie, mimi najua, kumbe unaungua jua. Sheikh Yusuf upo? Sio ukisikia tu kuna mzigo huko cash na matatizo cash, jichwini kwanza, huo mzigo ukoje? Utabakia masikio baba. Utakuja kuchukua vijukuu vya laana ufe. Umeelewa eh? Alafu baadaye unajikuta kwa bahati mbaya unazaa vitoto vitaila taila, kumbe ndio ukoo uko na sifa hizi. Hujui kuna koo zingine mnajua majini? Mnajua majini? Kila mwenye majini, natoboa siri sasa. Kila mwenye majini, yale majini sio from nowhere tu yamemwingia. Basi mama yake ana majini au babake au babu yake au bibi yake, kwamba yale majini yakikukalia wewe, kadri unavyozidi kukua yanazaliana, yakizaliana yanarithishana kile kizazi chako. Kwa hiyo unakuta, ndio maana tunahusia watu wanaoshikwa na mapepo, ulikikushika pepo jitahidi ujitibie mpaka litoke, usikate tamaa kuokoa kizazi chako. Ukikata tamaa ndo wanazaliana hivyo. Kwa hiyo kadri familia inavyokuwa kubwa, lakini ukoo mzima wa majini, mama mdogo ana majini, mama mkubwa ana majini, mama ana majini, shangazi ana majini. Ndio unakuta kitoto kidogo kina afu kipo boarding ya Qurani. Nini? Jini hili la nini? Jini havamii vamii mtu, ana asili. Kaambiwa huyu ni mwana wa mwana, usitoke, hii ndio ngome yetu. Sasa kuna majini wa ufukara, yaani wao wametumwa. Si unajua majini wana sekta, wanatumwa na wakubwa zao kwamba huu ukoo wa kibinadamu tutautesa mpaka wanaingia kaburini mmoja baada ya mwingine, tutawatia maskini. Kwa hiyo akija mume akioa, ili zile kheri zisije, mtieni umaskini.
Na ukuta bwana kibwana kimekuja na kigari chake kimechukua toto hilo, basi baada ya kumchukua tu huyu mke kila siku kaenda kigari, mara kimepinduka, mara kiduka kimeungua moto, mikosi kweli kweli. Da bwana, tokea nimeoa yani na mikosi na mitihani, mwisho maskini mtupu we. Kakusababishia huyu ni koo ya majini hiyo, ni koo ya majini. Lakini kuna wataalamu anapatia kuoa. So research ya Kiislamu inasema litaskunu ilaiha, alivyooa tu katajirika. Sasa mambo haya hawayajui watu, wanafanya kiushirikina. Ndio utamkuta bwana, huyu bibie leo tunamuozesha leo, unasemaje katika mijarabati, jina lake anaitwa nani? Ah, siolewe kwa jina lake leo, akiolewa kwa jina lake yule jini atakuja kukaa. Sawa eh? Unamkuta mtu anaitwa Amina anaolewa kwa jina la Fatuma. Umeona eh? Saatul khabar. Na mwisho anasema hapo, ngoja tukaangalie kwanza kwa sheha, nyota zinaendana. Nyota za nini bwana? Ah, huyu ana nyota ya mbuni, huyu na ya kenge, huyu mwenye ya kenge, huyu mwenye ya mbuni, wakioana hawatoendelea maishani. Wanapatia ila wanafanya kiushirikina, sio nyota bwana. Na saba, Mtume kasema miongoni mwa sifa za kumuoa mwanamke na saba. Mimi bwana nikwambieni, nimeoa zaidi ya mara moja, si aibu, na alhamdulillah nao. Haya mambo manne yote nimezingatia yote. Kila nilomuoa mimi nimetizama uzuri, kila nilomuoa mimi nimetizama kwanza nasaba sana, kila nilomuoa nimetizama nini inaitwa dini, lakini pia maisha nkutafutana, nimetizama kipato. Sawa eh? Mimi wallahi kote nilikooa kuna dalili za vipato, kuna dalili za vipato. Ndo miongoni mwa watu ambao nasema walifanikiwa baada ya kuoa. Mimi kabla ya kuoa she mambo yalifunga, na huu ndo utaalamu wa dini. Sasa nasema naye rafiki yangu kipenzi ananiambia, Sheikh Othman, hii darasa nilitoa miaka mingi sana. Akaja akamwambia, ah, shehe nimekwisha. Nikamwambia nini? Ambia akaoa mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu, akawa na utajiri mkubwa. Mwisho akampata mwanamke wa mwisho ni mjane. Yule mjane akamwambia, aha bwana, mimi bora uniache, mimi nikishaolewa sitakiachwa. Akaniambia hapana, mimi nitakulea na hao watoto. Ambia nilivyomuoa yule mwanamke shehe, kila siku napoteza, kila siku mimi nachakaliwa na kumwacha siwezi, lakini shago yule ndo kanitia umaskini. Sijafanya istikhara, sijauliza mashehe, sijui chochote, mimi nimechota chota tu, nimechota matatizo. Nikamwambia unalo, unalo babangu, unalo. Tumeelewana eh? Tupo pamoja eh? Siongezi la mwisho, lakini nikiongeza la mwisho au niongeze moja tu la mwisho. La ngapi la mwisho ninaloongeza? Adhana hiyo la mwisho ile. Tumetaja mangapi? Amshasahau eh? Aya la sita la mwisho. Yapo 12 eh? La sita la mwisho. Siku nyingine tutataja sita. Jengine linalosababisha kufukarika, mtu ambaye amekupita hata sekunde moja. Hili litizameni sana eh? Mtu alokupita hata sekunde kuzaliwa, sisemi siku wala mwaka, alokupita sekunde kuzaliwa, ukamvunjia heshima yake bila haki, ukamdharau pasi na haki, akijisikia vibaya, akiukunja ule moyo wake, kuna laana zinakuingia. Moja kati ya mipango yako itakuja kufeli. Utaapply kazi, kumbe chozi la yule alokupita umri linakutafuta, unapigwa chini. We kila siku da, sijui hata nina nini, mbona mambo yangu hayakai sawa, hauko vizuri muamala wako shehe wangu, akhlaki mbovu. Umemsononesha mtu kwa sababu inatakiwa kisheria umpe heshima, kwa sababu riba mbaya katika dunia hii ni kumdharau mtu, kuvunja heshima ya mtu. Hata kama mtu mwenyewe anajivunjia heshima, we usimvunjie. We mtu mzima unafanya kumtukana we tena leo mpaka mashehe kwenye hizo media zao Anaweza akaradiwa mtu anamzaa na anamshusha akili, anamtoa akili, anamzeveza. Hawana salama wale, hawana salama kabisa, salama hawana. Wanafanyiana maskhara, na wakati Allah asema la yaskhar qaumun min qaumin, watu wasifanyane maskhara, wanawake wasifanyie maskhara wanawake wenzi wao, wala wanaume. Pengine unayemfanyia maskhara ni bora kuliko wewe mbele ya Allah. Kwa hiyo kunyooshea watu vidole ili kosa, mtu hana heshima, akajivunjia heshima mwenyewe. Siku moja sisi shekhe wetu alitupiga kweli kweli chuoni. Chanzo cha kutupiga unajua nini? Alikuwepo mzee mtu mzima amelewa, mara akawa ametoa filimbi yake anakojoa. Basi tulipofika sisi pale wadogo, hata ni mwanangu Shuremu mkubwa, tukasema tukampige mawe mlevi ufinari. Mmoja akachukua fimbo, mwingine jiwe. Umeona, tulivyofika pale pombe haramu, mwingine jiwe, tafu mbio. Sasa basi hata kutukimbiza hawezi, mara anadondoka mwenyewe. Sisi tukakimbia tukacheka. Ustadhi alipopata zile habari alitupiga kiama, sema mnaharibu maisha yenu, mtu mzima pombe yake, hamna haki kumfanyia vile. Mpaka akasema yule ustadhi, hata kama yule mmemkuta na majungu yake ya pombe, kwa sababu kayanunua kagharamikia, hamna haki ya kuyavunja, mkamtia hasara yake, mpaka afahamishwe, mpaka aelewe. Hata Allah asema la taqrabu sala wa antum sukara, msisogelee swala mkiwa mmelewa mpaka mjue mnafanya nini. Nyie kwa nini mnamtilisha munkar na wakati huyu mtu hayuko sawa? Kwanza ni mtu mzima, mnaweza kuhutubiana naye nyie? Washenzi kweli kweli, watoto mkikuwa kubwa mngehukumiwa kwa kitendo hichi. Mtu mzima habezwi, mtu mzima hakosei. Saluti. Akatuombea dua yule shehe. Lakini leo unasemaje? Mida Mkonda, unajua makonda wameshajiwekea tension kugombana na watu, wajua kila mtu mkorofi. Oya, ingia hapa. Yule konda anakuzidi umri. Ah, mimi niachie bwana, usiniambie wewe mwenyewe. Umeona hiyo maneno hiyo? Kwa nini unafanya vile? Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah ambia sawa, fabi rahmatillahi linta lahu, kwa rehma za Mungu umekuwa mpole kwa swahaba. Lau kunta, lau ungekuwa wewe mgumu wa moyo, mkatili, una clash, lamfadhu min haulika, wote wangekukimbia. Lakini umekuwa flexible sana, umekuwa mpole. Kwa hiyo jambo jingine, hata kama mpo kazini msibishane bishane, ni vitu vinatia umaskini. Nakoma hapo na kukumbusheni jambo la kwanza linalotia umaskini, kwenda kinyume na sunna. Anza jambo kulia, anza kuvaa viatu kulia, sawa. Anza hata mimi shekhe nimezingatia, nikivaga kanzu yangu naanza kuume, nikivua kushoto, hata nina haraka kiasi gani, suruali hivyo hivyo. Hilo la kwanza. Na we baibui lako anza kuvaa kulia, anza kuvua kushoto. Nyumbani kwako anza kuingia kwa mguu wa kulia, tanguliza kushoto, fuatisha kushoto, ukito namna kama hivyo, sawa eh? Haya, jambo la pili, mbu. Jambo la tatu, watoto msiwaahidi uongo, tekelezeni. Jambo la nne, msiwadharau watu wazima. Jambo la tano, nasaba zitizamwe. Jambo la sita tumesema nini? Watu wazima tushasema kunawa maji kwenye chombo ulicholia ni mambo ambayo